Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu cha umma, sio mwingine bali ni mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inshallah nakuombeni siku ya leo tutulie hivi hivi kama tulivyotulia. Tupo hapa kwa lengo na makusudio ya kusikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala hivi ndivyo anavyotaka sisi wanadamu tuishi. Tuishi kwa kufanya mambo ya khairati. Mambo ya khairati tunafanyaje? Kwa jinsi vile ambavyo tunapokumbushwa ndivyo tunakumbuka na kufanya kheri, kwa sababu sisi wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia kusahau. Sisi tunasahau. Kwa hiyo tunasema haya sio kwamba labda hamjui, mnajua, lakini tunakumbushana katika khairati, tunakumbushana katika kheri. Ndugu zangu katika imani, mada yangu ya leo hii nitaelezea katika aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi birrusul wa atayna Isa ibn Maryam albayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad atayna Musa alkitaba, na tulimpa Musa kitabu, waqaffayna min ba'dihi birrusuli, na tukawafuatisha baada yake huyo Nabii Musa mitume. Wa atayna Isa ibn Maryam, na tukampa Isa mwana wa Maryam albayinati, hoja zilizo wazi. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na tukamtia nguvu kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni malaika Jibril. Afakullama jaakum rasulun, na kila wanapokujieni mitume, bima la tahwa anfusukum, na yale yasiyopenda nafsi zenu, stakbartum, nyinyi huwa mnaleta kibri. Hapa wanaambiwa wale Mayahudi wana wa Israili, stakbartum, huwa mnaleta kibri. Fafariqan kadhabtum, na katika hilo kundi la da'wa kundi lingine huwa mnalikadhibisha. Wa fariqan taqtulun, na kundi lingine huwa mnaliua. Wana wa Israili hapa wanaambiwa na Allah tabaraka wa taala, baada ya kufika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanza kuwalingania wao. Zamani Allah aliwaleta mitume na manabii, Allah alijaalia mitume wengi na manabii wengi. Wao walikuwa ni wana wa Israili, mitume wengi, lakini ile neema hawakuiona. Walikuwa kazi yao ni kuwakadhibisha na kuwaua mitume hao. Lakini alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye hayupo katika wana wa Israeli, si Myahudi mtume, ni Mwarabu. Wao wakaona wivu, wakaona maya. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akamleta mtume ambaye si Myahudi, si Muisraeli, yeye ni Mwarabu? Wakamkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ndo anawauliza, vipi inakuwaje mitume waliopita nyinyi mliwakadhibisha? Vipi na huyu tena ambaye si katika nyinyi, si Muisraeli, mbona na huyu tena mnamkadhibisha? Allah subhanahu wa ta'ala anasema bi'sa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan An yunazzila Allahu min fadlihi ala man yashau min ibadihi fabau bighadabi ala ghadabi walilkafirina adhabun muhin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema biisa mashtarau bihi anfusahum, kibaya kabisa walichuzia starehe za nafsi zao za akhira. An yakfuru bima anzala Allahu baghyan, ni kule kukataa kupinga aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. An yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha, kwa kuwa Allah amemteremshia fadhila zake mja wake amtakaye. Fabau bighadabi, hawa wanastahili kughadhibikiwa, kukasirikiwa. Ala ghadabi, juu ya kukasirikiwa. Walilkafirina adhabun muhin, na makafiri watakuwa na adhabu kali mbele ya